Viwanjani ni kwamba takriban timu 100 zimethibitisha kushiriki katika dimba la kwanza la voliboli la Kipchumba Karori. Michuano hiyo ambayo itaandaliwa katika uwanja wa Eldoret National Polytechnic Grounds katika kaunti ya Uasin Gishu imevutia timu kadhaa bora kutoka ligi ya kitaifa ya voliboli. Kocha wa zamani wa timu ya taifa ya mpira wa wavu Paul Bitok, ambaye pia ni mlezi wa mashindano hayo, amesema maandalizi ya hayo yamekamilika na kwamba mashindano hayo yanashirikisha timu za shule za msingi, shule za upili, vyuo na vyuo vikuu na itaanza Ijumaa ya Desemba 13 mwaka huu. Itatumika kugundua na kukuza talanta kwa ufadhili kutoka kwa mshauri wa sheria wa Rais William Ruto kwa jina Kipchumba Karori. Wakati huo huo, rais wa shirikisho la mpira wa wavu nchini Charles Nyaberi ameelezea wasiwasi wake kuhusu ukosefu wa vifaa vya kisasa vya voliboli nchini licha ya wingi wa vipaji katika kanda ya taifa.
This tournament have really nurtured the talent in Uasin Gishu County and in Kenya in general. We have at the moment many professional players who have played outside Kenya through this kind of tournament. So in Uasin Gishu, it has been one of the best in the country when it comes to hosting of the tournament. And I would like to confirm today that this tournament is going to be historical, whereby we have now registered teams 170, being led by Mashinani, self-supporting teams, Mtaani teams, who have really registered to show their talents, and these are the talents that we have never seen them. So we believe that we are going to nurture. We have also different categories like senior, where we have more than 30 teams who have registered to compete in the senior category. We have also universities and colleges, more than 15 teams who have registered. We have schools, 24 teams already which have registered. And our record previously was 88 teams, and now we are talking about 170.
Is only to tap talent and the young men and women to show their talent. And you see, we have so many teams, international teams, I mean national teams who are in the league. Players will be spotted during the tournament. That's the aim of this tournament, to tap talent na kusaidia vijana waingie katika kazi ya majeshi, prison, Kenya Pipeline and so on.
Our biggest drawback is that we still don't have enough indoor facilities for us to be able to host respectable continental and even world-class championships. We have only Kasarani. Kasarani actually so far is the only one that meets the requirement.